Katikati ya barabara whoop.
Hapo aligeukia hapo akanipeleka hospitali. Na the rest I can't even imagine how from the hospital bed Telvin stood there. He was beside me kwa hiyo kitanda. It was around 8:30. Alikuwa na mimi, akanisaidia nikatibiwa mpaka nikafanyiwa first aid. I was now able to speak. Some few hours later I was able to communicate. He was the one who reached out to my parents, my family, akawambia niko hospitali, akauliza kama kuna mtu anaweza kuja hospitali. Apparently there was none because my family is not around. So he happened to stay there until around almost midnight. Nikaitisha transfer to Rongai now because that's where I stay. Tukaenda tena na yeye mpaka the next day time sasa tulikuwa able kumrelease aende apumzike.
So right now, kama nilivyosema hapo awali, nimeweza kupata fursa kubwa zaidi ya kuwa na Telvin. Telvin, nakuomba ujitambulishe, haujakuja peke yako of course. Na please karibia mic dada. Naomba ujitambulishe na uweze kusimulia story yako.
Oh, kwa majina naitwa Telvin Chege Mburu.
Yes.
Nimekuwa nikifanya kazi pale Rongai na exactly.
Kama makanga ni okay. Kuna makanga na kuna makanga na huyu beba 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 ni nani?
Kuna Kamagera na kuna Makanga.
Kamagera.
Naitwa Kamagera huyo wako.
Kondakta ni nani?
Sasa conductor ni Makanga.
Ule naita watu ni nani?
Sasa mwenye anaita watu ni Kamagera. Huyo ndio anajaza gari.
Kamagera. Okay, au anakujazia gari?
But pia conductor anasaidia kuita watu bado.
Anasaidia. Okay. So wewe ni?
Mimi ni conductor sasa.
Okay.
Yeah.
Ehe.
So hata kabla niende hapo kwanza nitaka kusema nimeokoka.
Na Yesu ni Bwana?
Na Yesu ni Bwana.
Umeokoka ukweli?
Ukweli.
Oh wow, how long?
It's been long enough. Yeah, I've been saved for long enough.
Sijai kutana na makanga ameokoka. Wewe ushakutana na makanga ameokoka?
Sasa leo umekutana na mmoja.
Imagine, wow, that's so admirable. So when did you receive your Jesus?
I guess when I was around in class 6. Yeah, class 6, 7. Okay, at times people tend to judge us na looks.
When did you grow into the word? Like seriously, because yes, tunaokokaga.
Yeah, in class.
Mimi nimeokokanga mara nyingi by the way. But you know when you're young, bado you don't know the scripture, you don't know what it even means.
Yeah.
So when did you get serious na wokovu?
So when I grew into the word when I was around in class 6. That is when I grew into the word after I took a twist and turn in my life due to losing my mom and everything and all that.
Okay.
That is when I grew into Christ and everything.
I'm sorry.
Because I guess that was the point where I was breaking. Yeah, so
Baba akiwa wapi?
baba yuko, lakini hajakuwa, unajua we say there's in some situations we say mtu ako present but not present in your life, you understand?
Yeah.
So yeah, that is how I can say but ako, na namshukuru sana kwa kunilea, kunifanya kijana nimekuwa hadi wa leo. Yeah.
Okay. Wewe ni mtoto ngapi?
So mimi ni wa kwanza.
How many are you?
I'm one of my mom.
Okay.
After she passed now, when my dad remarried, there are four behind me.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
So I'm one of my mom and I'm the firstborn. Na naonanga wakisema mtoto wa kwanza ndio anakuanga baraka.
See my last borns.
Mimi nasikia wakisema wa kwanza ndio baraka.
See my last.
Sasa sijui, labda leo mniambie.
Okay.
Yeah, so that is me. Nilikuwa nafanya kazi na huko Rongai, kama I was working as a conductor on a vehicle inaitwa Audiophile. Yeah, so I guess it's the biggest it is, hiyo ndio imenileta, imenifikisha mahali nimefika. Na to the lady beside Mr. Muintroduce, naomba ajiintroduce. Tulipatana hapo. And then I'll explain the whole story later on.
Okay. Okay.
Yeah.
Please naomba.
Thank you. Naitwa Viola Nekesa Wanjala. I'm the lady behind the story of Telvin, and
Story ni gani?
the story is I'm the lady mwenye aligonjeka.
Unajua kuna msikilizaji anashindwa simu useme.
Haya.
So I'm the lady mwenye aligonjekea kwa gari.
So Nekesa, nini likufanyikia?
Okay, I was just not feeling well. So yeah, nilikuwa mgonjwa kidogo.
Ulikuwa mgonjwa?
So the whole week nilikuwa tu ish ish.
Umepanda matatu ya Ronga.
Na nikaenda nikapanda matatu.
Matatu ya Ronga ishawahi nigonga, by the way. Na hiyo matatu nasikia ingine kugonganga. Unajua niligongwa na nyuma, nilishuka kwa gari.
Eh? Eh.
Mtu mmoja akaniambia, "Rudi, rudi, utaibiwa."
Yeah.
Lakini nakugonga hivi, alafu nani wanaona hizi matatu? Ni mapolisi. 'Cause niligongwa na ukanibadilishia kesi. Anyone when ni conductor and he's been on the road for a minute.
Yeah, I am. Yeah, true.
So, ukigongwa na nyuma, nani ana makosa?
Mwenye amekugonga.
Thank you.
But pia ina depend unagongewa wapi.
Na ni gari ya nani imekugonga?
I know.
Yeah.
I know.
Okay, unajua behind these matatus, investors, okay.
I know. Ronga. Ronga.
Watu huko.
You're criminals.
Imagine we are not okay, umi wambia mtu
Tunakuja hapo, usijali, tulia. Nekesa, so umepanda matatu ukaugua.
Yeah, actually nilikuwa nasikia vibaya hata kabla nipande hiyo matatu. But apparently after nimefika kwa stage, nika notice there were no vehicles. So venye hii ilitokea, nika notice pia mimi si mtu wa nganya sana, cause jioni uko na hiyo kelele, utaki, umechoka, cause inatokea kazi.
Si mnaweza patia wazee pressure. Du ameanguka.
Ndio hiyo sasa ika happen, nikaona the
I know.
Masawe.
matatu will take me first to Rongai because of the speed in a hepa jam and all that.
Yeah. Yeah.
So that was the reason niliingia kwa hiyo gari.
Ulikuwa unataka tu kwenda home.
Nilikuwa nataka kwenda haraka niende hospitali, not even home, because now I was getting a bit weaker. So nikaingia kwa gari, nikalemewa nikiwa ndani ya gari.
Ulikuwa unaugua nini?
Okay, later after findings and everything, it was pneumonia and acute gastritis.
Oh, sorry.
So nile ilikuwa inakaa inaendelea kugrow and I wasn't taking. Nilikuwa tuna feel vibaya vibaya during the whole week, but I was on painkillers, self medication. I thought it was just a flu, kuchoka.
Okay.
So apparently I'd even taken a leave the following week, because now that was on a Friday.
Yeah.
I'd already taken a 5-day leave from work because I felt like I was fatigued nini. But apparently kumbe niyo kuchoka ilikuwa inaletwa na the symptoms getting more and more severe. But as it happened, nikiwa ndani ya gari nikalemewa at around Nyayo. And Telvin here happened to be the conductor wenye I never even knew he was the conductor, because unajua saa zingine unaona tu mwenye anaitisha pesa ni mwingine, mwingine ndio akawa anashughulika. So I just happened to tap him nikimwambia nisaidie kupata more oxygen, nataka upepo akiwa kwa mlango. So venye nilikuwa naendelea kutafuta usaidizi, nika notice past Nyayo kidogo, nika notice now it was getting worse. Nilikuwa na sweat, I was shivering, I was gasping for air. Unaona ile kama mtu wa, sometimes it happens to asthmatic people, unaona anang'ang'ana kupumua, kuinhale, so ikakuwa too much.
I'm one of them.
So by the time I was tapping to him, nilikuwa I can't even speak. So apparently it happened akaenda, I couldn't not even finish a sentence, even breathe in and out.
You can't even finish a sentence. Yeah.
Nilikuwa niki try to breathe in, breathing out was a problem.
Yeah.
So waka notice it was so much, it was getting worse maybe. Wakaenda kagonga driver, akamwambia kuna mtu analemewa, kama anaweza tano anipeleke hospitali. So me that time I was trying to say Nairobi West because tulikuwa hapo Nyayo.
Okay.
And it happened that I know God alikuwa ameposition those people in that vehicle. That's what I usually say, because the people wali comply. Driver na akakuwa easy and understanding. Apparently juzi nimelearn that even the driver has an asthmatic child. So venye alisikia mtu apumui, amelemewa, akajua bas maybe it's an asthma, yeah, akarelate.
I can relate. Yeah.
So kina Telvin wakamconvince, gari ikageuzwa katikati ya barabara, ikarudi reverse actually, because now we were heading to Rongai.
Hawajalangi.
Na akamwambia aligeukia hapo.
Unasikia katikati ya barabara whoop.
Aligeukia hapo akanipeleka hospitali. Na the rest I can't even imagine how from the hospital bed Telvin stood there. He was beside me kwa hiyo kitanda. It was around 8:30. Alikuwa na mimi, akanisaidia nikatibiwa mpaka nikafanyiwa first aid. I was now able to speak. Some few hours later I was able to communicate. He was the one who reached out to my parents, my family, akawambia niko hospitali, akauliza kama kuna mtu anaweza kuja hospitali. Apparently there was none because my family is not around. So he happened to stay there until around almost midnight. Nikaitisha transfer to Rongai now because that's where I stay.
Okay.
Tukaenda tena na yeye mpaka the next day time sasa tulikuwa able kumrelease aende apumzike. Now my family came.
Okay.
So ndo nikapost the story about just appreciating the matatu. Akanitumia picha ya gari, akanitumia jina ya driver na jina yake. So mi nikaenda tu WhatsApp. There's an Ongata Rongai group WhatsApp. I posted there, nikasema tu nimeshukuru about now this matatu and the driver and everyone who was on it and Telvin for staying beside me and everything. Then little kitu kanambia, because now maybe I don't know if Kila mtu ako WhatsApp. I post it also on Ongata Rongai Place to Be Facebook page. Nikaenda hapo nikapost na mimi nikazima simu, only to be waken up the next day midnight, almost in the morning, naambiwa we are trending, the story is trending everywhere.
Ulisikiaje?
Kushtuka kwanza.
Why?
Because basically, I guess according to how nime grow, I'm not used to limelights and stuff. Like, yeah, sahi, right now it's when people are coming out saying, "Oh, Telvin, you once helped me, Telvin, you once did this and this for me." Because kila time mimi nakuanga na one notion in me. You don't need a title to do good. That is one notion in me. Na another thing najiambianga every day when I wake up, I've gone through a lot. I've been a victim of depression. I've been a victim of suicide. Mungu akaniambia niko na kierere, niache mambo mengi, nitulie kwanza.
Why?
I guess the kind of, okay, a short story about me.
Why depression? Yeah, please. Especially, men don't talk, eh?
Yeah, I know.
Ngumu sana upate mwanamume anatoa story yake na kusema nimepitia kitu fulani.
True. Ni ukweli.
So let this interview bless someone and alert another man kwamba buda, ongea.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Okay, unajua, I'll start by saying this. Unajua, we as a boy child, we tend to be so close to our mothers. You understand? So, according to her story, by the way, me I never knew Viola. Mi sikuwa najua Viola nani. Siwezi kuambia nishawahi mbeba 'cause okay, unajua hizi nganya zetu, kuna wale tu we have a tendency of carrying them. Unajua tu huyu huwa anambeba, huyu anakupigianga simu niekee seat. Like he or she is a frequent customer. But for Viola it was her first time, I guess, kumbeba. Mimi sijawahi muona or anything. But now immediately after whatever was transpiring to her, ama after she was telling me whatever she's feeling, I sat down and remember that I once lost a very important person in my life, that is my mom, due to negligence. It is in an instance whereby unapata anasema mi sisikii poa, niko hivi na hivi na hivi. The people around are just like wanalenga tu hiyo story. Unapata, unaona sa for example, like sisi in this industry ama sisi tukiwa kwa manyanga, we work with time. That is why unapata unasema maybe we are kind of rogue kimpango, you understand? Because the car will have to, yani we work with time. So unapata at times mtu akisema kitu kama hiyo, yeah.
Inaitwa squad.
So mtu akisema kitu kama hiyo, for those people unapata maybe mtu anaweza neglect aseme, "Ah, we shukia hapa basi, we jipange." But for me, I felt something in me, like because I lost this one person, I lost this very important person in my life due to this negligence.
Ulimpoteza vipi?
She was not feeling okay and she needed to seek medical assistance and everything.
Akiwa wapi? Naomba Kiswahili.
Alikuwa, acha niseme alikuwa tu nyumbani na hakuwa anasikia vizuri na alikuwa anataka kutibiwa na alikuwa anataka kupelekwa hospitali na vitu kama hizo. Lakini sasa unapata wale watu ambao walikuwa na yeye, anajaribu kuwaambia iko hivi na hivi, lakini wale wanamwambia, "Ah, we kunywa dawa, we kunywa maji, utakuwa sawa." So unaona, so you see her, unaona akicomplain, unaona akilia, anasikia uchungu, anafanya nini, lakini mna assume. Then after some time mtu amepumzika, mnafikiria amelala na hivyo ndio alienda. So venye nilipata history, venye tulikuwa na kwa gari na tunaenda Rongai, Viola venye aliniambia asikie vizuri na nini na nini, na mi kuona venye alikuwa anakaa, kwa sababu alikuwa hadi anatetemeka, ndio hiyo jasho inatiririka, amekuwa weak kwa mwili, hana nguvu. I felt so touched. Nikasema hapana, we can't risk kuenda na yeye hadi Rongai, you see, cause niliona hapana, juu hii negligence ndio ilifanya nikapoteza mtu. So if I neglect again, nipoteze another person and yet I'm in a position ya kusaidia, haitakuwa vizuri. Nikaambia dereva, "Fanya aje dereva, kuna mtu asikii vizuri na ni mgonjwa na ako hali mbaya kabisa, tafadhali tu tumpeleke hospitali." Tulikuwa hata tumepita hiyo Nairobi West, so ilibidi tu turudi reverse, tukarudi reverse kwa highway katikati, tukarudi, gari ikaingia, tukampeleka.
Na kulikuwa na watu wengine.
Ah, sa hiyo yeah, kulikuwa na watu kwa gari.
Unajua Kenyans were very impatient.
Yeah, kulikuwa, by the way, kulikuwa na watu kwa gari and nashukuru sana watu kwa sababu they never complained.
Mliruhusiwa?
Actually we paused the music, gari ikarudi reverse, ikaingia hadi emergency wing ya Nairobi West.
Okay.
Nilikuwa na some, unajua sasa hiyo masaa ya jioni conductors wengine wenye maybe hawakuwa kazi walikuwa town mashughuli zao, unajua wanapenda kudandia gari juu maybe ni ya mwisho ama hii gari ndio iwafikishe nyumbani. So kuna wale walikuwa wamedandia gari. So venye tulifika pale emergency wing wakanisaidia, tukambeba, tukampeleka hadi hospitali ndani.
Ungeweza kutembea.
Hangeweza hadi kutembea, hata hakuwa anajisikia.
Hata nilikuwa nimepoteza fahamu, I was subconscious.
Wow.
Hakuwa hadi anajisikia. So tukambeba, nikachukua vitu zake, tukafika hadi kwa hospitali. So kufika kwa hospitali kumweka hapo kwa kitanda, nikaambia wengine fanyeni aje, nyinyi mnaweza enda, lakini siwezi muacha hivi kwa sababu kitu ya kwanza hajielewi, kitu ya pili hospitali itataka kujua vitu kadhaa kadhaa, story ya insurance, story ya nini, vitu kama hizo.
Yeah.
Kitu ya tatu, hana mtu mwenye anajua kwa hospitali, unaona? So kuacha mtu kama huyu, hata kama umemsaidia umemfikisha hapo, hata afadhali umwache kama umemshughulikia, unajua kuna mtu wao anajua ako hapa, so in case of anything mtu wao atampata mahali fulani, unaona? So hakuwa anajielewa, mimi nikaambia wengine, nyinyi tafadhali tu endeni. Sikuwa nimemaliza kazi hiyo siku, lakini niliwaambia waende, wakifunga kazi wataniambia juu singemwacha hivyo. So nikakaa naye hapo hospitalini, daktari akakuja, akapimwa, akafanyiwa first aid, kila kitu. After tumekaa kidogo, akapata fahamu kidogo, nikamuuliza, unani trust kweli? Kaniambia eh. Nikamwambia fanya aje, can you kindly give me your phone password, nipe tu hiyo password yako ya simu ndio at least nijue naweza access aje watu wako na vitu kama hizo, unaona? Akanitrust, akanipea. So after amenipea tena, sijui kukaenda aje tena, akapoteza fahamu tena. So nikaanza kuuliza stories za insurance. I remember ni mimi ndio nilishughulikia hata insurance yake, mimi ndio nilipiga simu ikatuma hiyo namba na nini kila kitu, nikashughulikia kila kitu. Nikarudi nikapigia mama yake, nikaambia mama yake hivi na hivi ndio kumeendelea. Mama yake alikuwa na wasiwasi sana by the way. Kaambia mama, hapana mama, usijali na usikuwe na stress kwa sababu ndakuwa hapa hadi masaa yenye mtu mwenye ataweza kufika afike. Juu mama alikuwa anasema hakuna mtu ako karibu anaweza mfikia kwa saa hii. Kaambia mama, usijali, mimi ndakuwa hapa mpaka mtu mwenye anaweza kufika afike. So we communicated na the mom. I remember hata nilimpigia simu na simu yangu sasa ndio ikuwe easier. So akapata namba yangu, tukakuwa tunaongea na the mom and everything. Akatibiwa nini, akatulia. So around 12:30 midnight hapo kuna hii hospitali huwa anatibiwa iko Rongai, na ndio alikuwa anataka tufike haraka ndio ingie atibiwe, inaitwa Sinai Hospital. So by around that time she was conscious, so aka request at least atransferiwe huko cause at least huko wanajua shida yake. Unajua ukienda kwa, unajua hospitali yenye inajua shida unaugua ni rahisi kutibiwa kuliko hii hospitali yenye ijui.
Maanake uko na historia.
Yeah.
Ndio.
So hii hospitali yenye ijui it is kind of hard juu unapata alifanyiwa so many tests, but mi sikuwa naelewa what was happening na sikuwa najua ni za nini and everything. But unaona hiyo hospitali ingine yenye amezoea kuenda huko, ako na historia huko, wanajua anaugua hii ugonjwa, so it is easier kutibiwa. I'm grateful to that hospital, Nairobi West, ikamruhusu, ikampea referral, akaenda hadi Sinai, tukaendanisha pamoja. Juu sasa hakuwa na mtu, singemwachilia. Tukafika huko akakaa. I remember nilikuwa natoka hapo asubuhi asubuhi after ndugu yake ameweza kukuja sasa. So that is the time ilibidi nitoke, nikamwambia sasa juu nimekaa the whole night, actually nikaa nilikesha the whole night cause sikulala, imagine, juu hata gari ilifunga kazi. Whatever nilikuwa nafaa kulipwa that day, by the way I never got salary that day juu sikuwa gari ikifunga kazi.
Kwa siku unapata pesa ngapi?
It varies. Kuna siku utapata 1,000, kuna siku utaenda hadi na 500, kuna siku utaenda hadi na 100 nyumbani. Inalingana pia na venye siku iko, yeah, venye siku iko na venye mtapanga kazi yenyu.
Abiria.
So hii industry ikuangi rahisi sana, na si ati tunataka kuwa hapa because okay, personally acha nijiongelee mimi, si ati napenda sana kuwa hapo, ni circumstance ilinieka hapo. Juu short story about me ndio nijipate to this industry. Immediately after nilipoteza mamangu mzazi na nikakuwa babangu akapata kuoa tena, akapata, unajua mi husema aje, mi husema kitu moja, na si ati nadharau mtu ama ni matusi, lakini mi huona we men we are weak at some point. Juu ukiangalia hadi kwa Biblia, ukiangalia downfall ya mwanaume imekuwa tu mwanamke. Angalia mtu kama Samson, nani alifanya, si unaona? So we men we are weak at some point. So after babangu alipata kuoa tena, akapata watoto na huyu bibi mwingine, ilifika mahali akakaa nikaa amesahau sasa mimi ni mtoto wake, unaona? So nikakuwa nikaa niko neglected at some point. So Me immediately after class 8, by the class 8 KCPE I got a 397 marks, of which I also failed kwa sababu it was not my expectation. Juu saa hiyo nilikuwa na mambo mingi, juu unaona saa kutoka class 6, 7, 8 sikuweza kusoma vizuri. Nikaitwa Chavakali Boys, it's a national school, lakini sikuweza kuenda huko.
Why?
Mambo ya mama wa kambo tu, si unaelewa. Oh, hivi na hivi, siwezi ongea mengi kuhusu, lakini mambo yao tu. So sikuweza kuenda huko. Instead nikapelekwa shule ingine huko iko Western, Kakamega. Mahali kwingine kunaitwa Khwisero, inaitwa Muhila Boys. So I went there, huko ndo nimesomea high school, pia bado nikiwa na hizo mashida zote za nyumbani na kila kitu. Kashukuru Mungu nikatoka na C plain, of which nashukuru sana, na though it was not to my expectation still, juu sasa sikuwa naweza kusoma vizuri, unaona. So after form 4 venye nilipata nafasi nikaweza kuitwa to a college and stuff, sikuweza kuenda. Nikaambiwa sasa kutoka hapo iko hivi na hivi na hivi, wewe ushakuwa mtu mkubwa, unaelewa tu mambo ya nyumbani na mama na nini na nini na vitu kama hizo. So nikatoka nyumbani hivyo, sijui naenda wapi, sijui naanzia wapi, sina yani kitu kama hiyo, sijui naenda wapi, sijui naanzia wapi or anything.
Yaani ni kama ulifukuzwa.
So nakumbuka nilijipata Kitengela. Nilienda tu nikajipata Kitengela. So hapo ndio nilianzanga kazi ya, umeniuliza tukianza, kuna conductor na kuna kamagera. Kamagera ni wa kusaidia conductor kujaza gari.
Nimesaidiwa na Mary Ndinda, amesema kuna manamba na ndio nilikuwa natafuta. Nilikuwa natafuta hiyo jina.
Kuna conductor na kuna huyo kamagera. So kamagera ni wa kusaidia conductor kujaza gari, yeye analipwa kitu analipwa, yeye anabaki. Na bado kuna mtu wa seti. So unaanzianga kwa seti, unatoka kwa seti unakuwa kamagera, unatoka kwa kamagera ndio unakuwa conductor. Ndio uko unaweza kutrustiwa na mwenye gari ama na dereva wako. Unaelewa? So mimi nilianza kama mtu wa seti. Mtu wa seti ni mtu anaingia kwa gari anakaa tu, ndio wewe ukikuja usione gari ina watu, unaona gari iko na watu.
Oh. We inaendaga hivyo?
Inaendanga hivyo. Sasa ndio mtu usichoke.
Oh, ndio mtu asichoke.
Unajua kuna venye unaweza kuja uko na haraka, unapata hii gari ina watu.
Okay. Yeah. Na acha nitafuta nyingine iko na
Unakataa kupanda, unaona? Sasa ndio usikatae kupanda, kuna wanaitwa seti.
Acha bana inaitwa nini? Watu wa Maseta. Okay.
Sasa nilianzia kama mtu wa seti. Nilikuwa by the way, mimi nashukuru Super Metro sana despite the challenges wanapitia saa hii, nawashukuru the management, kila mtu mwenye wanasikia, hata kama waliban, mimi nawashukuru juu walinishikilia kidogo, juu nilikuwa napiga tu seti hizo gari zao Kitengela, napewa hiyo 20 bob, hiyo nini hiyo nini.
Waliban man.
Jioni unapata nikaa niko na 200. Hiyo 200 at least niko na naweza kula. Alafu bado jioni hiyo bado hiyo gari yao yenye inalala hapo, naenda huko nyuma kwa kiti najiekelea nalala. So that is how nilianza life yangu hivyo. Unapata naona fanya hii kazi hivi, naenda napiga seti hivyo, hiyo 200 napata. Lakini kutoka kitambo nilikuwa tu napenda kuwa msafi. So ulikuwa unapata nikipata hata hiyo 200, so unaona kuna hizi mashati zinauzwa 100 nini nini, ma t-shirt. Nilikuwa naenda nanunua. At least naenda asubuhi nikiamka naenda, unajua hii public toilet iko na mabafu na nini. At least unaenda unaoga unafua moja. Hadi nilikuwa najuana na, lakini sikujuana na Wakitengela sana. So juu sikukaa Kitengela sana. So nikarudi nikateremka town, nikaona huko kila siku napata 200, maybe town nikikuja juu magari zao ndio pesa zaidi. So nikakuja town. So town pia nilikuwa nafanya hiyo kazi bado ya seti hivyo, nalipwa kidogo kidogo, nikaanza kuwasaidia kujaza gari, nalipwa. So town ndio nilijuana na mtu ambaye alinisaidia sana, sijui hata nitawahi mpata wapi, lakini siku nitampata, nashukuru sana. Alikuwanga, unaona ukiteremka hiyo njia ni kama unaenda bus station. Kuna that public toilet inakuanga hapo. Huyu mtu alikuwa anaingianga kazi usiku, shift ya usiku. So most of the time kama nilikuwa either nalala kwa gari ama kama silali kwa gari, naenda huko tunakaa naye. Alikuwa ananipea nafasi, naoga, naosha nguo, nazianika hapo. Asubuhi naenda shughuli zangu, jioni napata nguo, unaona. Sasa hivyo ndio maisha yangu ilianza, na hivyo ndio nilijipata niko kwa hii industry. So after some time sikukuwa conductor wa Super Metro juu sasa walikuwa lazima wanataka requirements juu ukuwe na nini ukuwe na nini, so unajua hiyo yao lazima ukuwe na requirements and everything, so ilikuwa ngumu kidogo. So after some time kupata pesa kidogo, nikaamua acha nirudi Kasarani, katafuta single room. I guess nilikuwa nalipa 2500. Nashukuru Mungu nilijiwezesha kulipa. Nilianza na blanketi peke yake.
Nyumba iko lakini ni blanketi peke yake. So unaingia tu unajiroll kwa blanketi yako na unatulia. So nikaenda Kasarani. Sasa hapo sasa ndio nikaanza sasa kufanya kazi na tunaitanga manyanga sasa. Sasa unapata hizi size za du du du. So nikaanza kazi hapo Kasarani na hizo manyanga. Nikafanya fanya Kasarani for some time. Ndio sasa nikatoka Kasarani, sasa nikapewa gari ya Rongai sasa. So ndio nikaenda Rongai, but bado naishi Kasarani. So nilikuwa naamka Kasarani asubuhi, naamka kama around kitu saa 9 asubuhi, ndio by 4:35 niko Rongai niamshe gari. Then unapata unafanya kazi the whole day, unafunga kazi around kitu saa 5 hapo. So unapata by the time unarudi kwa nyumba, juu lazima urudi town ndio uende Kasarani, ni kitu saa 7. So hii kazi lazima ujitume. Ndio nilikuwa nasema si ati ni kwa kupenda, ni ile tu tunasemanga circumstances put you in a position. So yeah, circumstances zilinieka hapo na nashukuru Mungu, na hiyo ndio hiyo story ya maisha yangu ndio imefanya nikakuwa tu na hamu ya kusaidia. Mimi nikitoka kwa nyumba nasemanga, unaona hata watu wote nabeba, they can bear me witness. Mimi sitakangi kuona mtu amekasirika ama mtu anakaa nikaa anafikiria sana. Juu I've been a victim of, mimi nishawahi kuchukua hadi sumu nikakunywa ndio nikufe. Na sikukufa because of that.
Why?
Yani unapata you're depressed, hauna place ya kukaa, una imagine baba amelala kwa nyumba mzuri na nini na nini na nini, babako mzazi ako na huyu na huyu na it is so tough.
Kwa nini?
Ilikuwa so tough for me. So after trying some several attempts na nikaona it is not working, nikasema yenyewe
Kwa nini ulitaka kujitia kitanzi? Ni kwa sababu unakosa mapenzi nyumbani ama?
in short ulikuwa unapata ni kama okay, kitu ya kwanza nyumbani hakuna mapenzi unapata juu sasa walikuachilia uko kivyako, na si ati hawajui uko kivyako, wanajua, lakini hawakuwa hapo kukusaidia ama hawako hata hawajionyeshe, na si ati hawana uwezo, wanaweza kusaidia lakini hawataki, unaona. Kitu ya pili, uko peke yako, hujui uanze wapi, hujui ufanye nini, hujui utaenda wapi, unaona. Ilikuwa ngumu kidogo kwangu na ilikuwa inanipea tashwishi sana, lakini nashukuru Mungu nilitoboa. So hapo sasa ndio nilitoa ukarimu huu wangu wa kusaidia, wa kutaka yani sikuwahi taka kuona mtu akiumia. Zote nilikuwa natoka nikisema kwa siku at least put a smile on someone's face, unaona. Juu watu wanafikiria mambo mingi huku nje, mambo ni mingi. Juu nilikuwa najiambia naweza sema yangu ni shida kubwa sana, lakini kuna mtu ashainiambia usiwahi kama shida yako ni kubwa sana ama kubwa zaidi. Unaweza kuwa umevunjika mguu unajihurumia, unaona sasa ni kama huwezi, lakini hebu ingia Kenyatta uone watu wako huko ndani, ndio utajua yenyewe hii yako bado, unaona. So hiyo ilinipea motisha, nikasema acha nang'ang'ana na maisha. So all my life I've been trying to do good, I've been helping people. Like mimi ni mtu mwenye hadi watu wa Kasarani wanajua, juu my first car kupewa sasa kuwa conductor kwa hii gari ilikuwa Kasarani, na wanajua mimi ni mtu mwenye mtu angekuja gari inalipishwa 100. Unajua hizi manyanga tunalipishanga saa zingine 100 nini, hiyo ndio maximum price. So unapata gari inalipishwa 100, mtu anakuja anakwambia yenyewe mimi kuko hivi na hivi, mimi niko na 70 bob, si nimekosa 30 bob kabisa, mimi singekuacha. Mimi nilikuwa nakwambia ingia kwa gari, juu sasa 30 bob itafanya nikuache town kweli, ama nikuache ati unyeshewe ama kitu kama hiyo.
Sasa inakufanya nini? Unapiga shot.
Unapiga?
Si inakuwa shot kwa mahesabu.
Unajua sasa okay, haitakuwa short kwa sababu unapata kuna, unajua si kila mtu anashuka at one particular point. Hii si kama ati gari za kwenda Western ati watu wote wanashuka Kisumu, na hata hizo za kwenda huko bado kuna wale wanashuka njiani. So ukipata short kama hiyo, tuseme gari si imelipishwa 100, si huyu mmoja ameingia kona 70, so kuna short ya 30 bob. Within the way kuna watu tu watashuka njiani hapo, maybe penye mtu atashuka kuna stage unaweza beba 50, kuna stage utabeba 30 bob, kuna stage utabeba mbao. Hapo sasa ndio ulikuwa una recover. So that is how you used to do. So unapata hata wanajua hata ukiwa na mimi kuna, I remember kuna this time a particular lady came na akaniambia ameibiwa simu na nini na nini imefanyika, na alikuwa anataka kufika nyumbani. Nikamwambia weka ndani ya gari, unaona. Alafu pia at the end of the day hata kama ni short, unajua unapata kwa kila siku labda uko na 200 kwa pesa ya gari, kuna 200 yako ya lunch, si ndio? Saa zingine pia unajinyima, unasaidia.
Wanakupatia ama ni hesabu yako
Kwa hesabu ya gari unapatanga uko na 200 yako ya lunch na unafaa pia ubaie dereva lunch. So hadi kwa mwenye gari anajua, kando na mshahara, hadi mwenye gari anajua hii ni ya wanatoaga hii pesa ya lunch, unaona.
kando na mshahara? Okay.
So ulikuwa saa zingine pia ni vizuri sana unajinyima unafanya, lakini sasa mimi sikuifanya hiyo yote nikiexpect anything. So hata hiyo Viola nilifanya kwa roho safi sana na nikaondokea. So after nimeondokea ndio akarudi akaniambia, hapana, mlinisaidia, nitumie picha ya gari na majina zenyu yako na ya dereva, at least niwapongeze. Nikamwambia ni sawa, nikamtumia na nikamtumia hadi jina ya dereva. Mimi nikaona ameipost Facebook, nikaona watu wamelike, nikasema ah, shukran, at least kwa wale wameiona nimeshukuru, na sisi tukaendelea na kazi yetu kawaida. So yeye hata ndio alikuwa ananiambia, hey, unajua nini umetrend? Na muuliza kwa nini, kwani kuna kitu mbaya nimefanya? Unajua manyango huwa zina trend siku hizi sana na vitu mbaya sana sana, unaona. Kashangaa kwani kuna kitu mbaya tumefanya? Ati hapana, venye tu mlinisaidia na kila kitu. Mimi kuangalia ni kwanza nilishtuka juu sasa sikuwa na expect kitu kama hiyo.
Yeah.
Like I was so confused, nikashtuka, nikashangaa sasa naanza wapi sasa. So people were all over wakisema, hey, congratulations, asanteni, mliokoa maisha. Naambia asante, hivyo hivyo. Kidogo kidogo watu wa media sasa wakatutafuta, that was NTV. Wakatutafuta, tulikuwa kazi bado kawaida hiyo siku. Hiyo siku hata tulikuwa tumeenda kuona Viola hospitali. Juu hata akiwa hospitali bado nilikuwa naenda kumuona. So tukapatana huko.
Kuna mtu.
Eh?
Kuna mtu. Kuna mtu.
Eh?
Cha niwapatanishe hapa.
Umeamua patanisho.
Nawapatanisha muoane ishe.
Tufunge story.
Sasa hapo ndio tulikuwa tuna
Viola, unasikiaje hii story? Uko na mtu Viola?
Hey. Ala sijui.
Ni kama mmependana. Kuna ka story hapa.
Ni social media inatuunganisha, sisi tuko tu kivyetu.
Aje?
Ni venye tu huku nje we.
hapo hatujajua. Sasa acha nimalize.
Ah! Hakuna hii ndio stage.
Patanisho.
Patanisho na
Sasa hivyo ndio nikaenda nikapatana na
so mnapatana, ushamtembelea, ushajua kwake.
nilimpeleka after alitoka hospitali, nilimpeleka nyumbani.
Alafu unakuja unamwangalia matunda, mboga, nini.
Anajua, anaweza sema. Mpaka ile siku alikuwa, ile siku niliona sasa amesema amerudi kazi na ako sawa. Nikasema sasa shukran na tunamuombea mazuri na kila kitu.
Mme hang out.
Not really.
Ona vile mnaangaliana.
Not yet.
Kwanza the way Viola looks at you.
Not really.
So Viola, are you guys dating honestly?
Not yet. But sijui, but not yet.
Not yet. Not yet.
In case of anything tutatangaza, lakini kwa sahi hapana.
Tutaambia.
Juu kwa sahi sad story.
Lakini ni kama you
Kwa sahi the reason imefanya maybe not yet, ama the reason as to why unapata sijakuwa hapo sana ni juu immediately after the whole story we lost our job, me and the driver.
no way.
Yeah.
That is what happened.
Why?
Reasons we don't know. Hatujui nini ilifanyika. Tuliambiwa tu sasa nyinyi. Sasa mpaka nikashindwa, yani tunaishi dunia gani? Unafanya mazuri pia unakuwa mbaya.
Are you kidding me?
That is what happened, yeah.
For real?
So Viola amekuwa akinisaidia cause unajua pia at times you have bills to pay, you have things to do. Pia si ati hata hiyo gari ilikuwa inakupea a lot of money. So ni ile lazima ujifunze kusave. Like lazima ujue ni save hii kidogo niko nayo ndio nisikose rent, nisikose chakula, unaona.
Kuna kesho.
So after losing the job and everything ilikuwa so tough kwa sababu mimi kutoka hiyo siku yenye nilisaidia Viola, juu nimemwambia mimi sikulipwa hiyo siku. Kutoka hiyo siku to everything that happened in hospital ama nini ama nini, hakuna siku ingine nimeshika pesa hiyo gari ati hii ni mshahara imenilipa. So after losing our job,
So they walikuwapatia sababu gani ya kuwafuta kazi?
okay, hawakutupea sababu ya tuliambiwa tu okay, juu unapata hiyo gari kama okay, sijasema tuliambiwa hiyo ndio sababu, lakini according to me what I see ama what I really think that happened hiyo siku venye mimi nilishuka nikabaki na Viola hospitali. Unajua nimekwambia sisi manyanga tunawaka na masaa, so the moment umesimama hata dakika 5 ama umeingia kwa jam dakika 5 umetupa mbao, sawa. Kwa ulikuwa uenda squad 9 ama 10 utaenda 8. Juu si wewe gari peke yako uko kwa barabara, manyanga ni mengi, moja ikikuruka hivyo umetupa mbao, unaona.
Yeah.
So I guess hiyo time ya kusimama na nini, ku reverse gari kuenda hospitali, Kidogo, nikawaambia itabidi waende, gari ilitupa mbao kidogo. Basically hiyo gari tunaiwekeanga 13,000. So that day, yeah, that day I guess iliekewa 10,000.
Per day.
I'm not so sure, but I guess that is hiyo ndio do iliekewa. So mimi kuingia kazi the next day, gari pia ikakuwa na mashida kidogo, ikashinda garage, ikafanya nini, ikaanza tu mashida zake. Unajua unaambiwa si kila mtu anakutakianga mazuri, so kaanza tu mashida na nini. So unajua gari pia ikienda garage inasimama.
You lost a job, but you got a girlfriend. How is that?
Unajua, okay, it is not good kwa sababu she also needs maintenance. Yeah, pia mimi I also have a life, unaona.
Okay.
Na kama mi sijiwezi, ndachunda muweza aje kweli? Unaona ni ngumu. Juu yeye mwenyewe ndo amenisaidia actually hii platform online and everything. She used to go online, anasema, "Hey, iko hivi na hivi." People used to come through for me, they contribute the little they have.
Viola, what do you do?
Sorry?
Unafanya kazi gani?
Customer service, call center, Old Mutual Insurance.
Oh, okay. Okay.
Yeah, so yeye ndo alikuwa ananisaidia na nimeshukuru sana hadi penye tumefikia kwa saa hii, amenisaidia sana. But pia unajua zamani you feel so limited to an extent yenye hata kama ningetaka kumdate siwezi muapproach juu like sina kazi, nimepoteza kazi. Unajua nilijiuliza tunaishi Kenya gani ama dunia gani, juu you do something good to others unakaa wewe ndio mbaya, like you lose a lot because of doing something good. Then maybe mtu amefanya kitu mbaya, he's still there.
Viola,
Yes.
fine, hana job saizi, but there's a good story. Yeah, he's a hardworking man. Would you consider it?
Wow. Hiyo swali. Ni mipango ya Mungu, me I leave God to, cause what hizi vitu zote zimefanyika hatukuplan. I never thought nitamjua sikuwa pia I think the same thing ama tukafika hapa, hii yote ilikuwa part of the plan. The plan was just to say thank you like any normal person.
Okay.
So pali tumefika, I wish ungeona social media vile tukiingia TikTok, watu wanatuliza harusi, wanatuliza kila kitu, but I leave it to God. I don't know the future, but me, I was married before, so I have two kids.
Okay.
So saa hizi if anything was to happen between mimi na Telvin, nitaambiwa nimembandikia, natafuta baba watoto, natafuta nini, but unajua in the future you can never tell. Hizi vitu ni God upanga. That's what I can say.
Okay.
Yeah, because I believe we were not single waiting for each other. Maybe alikuwa na mtu mahali, maybe nilikuwa na mtu mahali, ama we were just there. So pali imefika ni Mungu.
So where were you? Were you there?
Yeah. Mimi I wasn't seeing someone, I won't lie, I wasn't seeing someone and I wasn't planning because I've been through a healing process.
Were you seeing someone or you were there?
I got divorced, so it was not just a year ago, almost a year ago. So your period, hata sikuwa nataka sitaki kusikia kitu kama hiyo for now. But I can say pali tumefika, God works in mysterious ways, so you can never tell. Sitaki kuongea kitu inifunge next time, niseme no ama niseme yes, then later words will come back to me. But I can say kila kitu happen a reason.
Okay, but you like him?
He's a good guy, good looking, he has the looks, he has the character.
Okay.
Because the character, if I was single and searching or waiting to be searched, ninge propose, because the character was top.
When unge propose? Wamama siku hizi, wamama mbio.
On a light note. But hata ningekuwa mtu, nikuwa na mtoto ningesema this is, ama sister, ningemwambia this is a kind person, because imagine uko hospitali uko unconscious, because mi nikiamka the first thing nilikuwa nafikiria kwa akili yangu ni mizigo yangu, my bag, my phone, hata nilikuwa nimesahau nimempatia. So you can imagine a stranger, kwanza a tout, who was able to stay with you until midnight, haumjui, hakujui, then hadi ame risk salary yake, ame go to an extent that ame reach out to your family, to an extent that they're even conversing with my mother now, not even through my phone, but through his phone.
Yeah. Yeah.
Later amekuja hospitali the next day, hiyo Saturday usiku alirudi at around 10 p.m., akakuja kuniona and it was midnight. The next day bado alikuja kuniona.
At that point unashindwa huu ni nani?
At some point hadi I remember there's a day aliniambia ama I'm pushing him away, I'm feeling uncomfortable, he's making me, because hata mimi I was doubting myself, najiuliza, ai, kwani what am I doing wrong?
Yeah.
Because nashangaa he's becoming, unaona ile someone is too caring hadi you start questioning yourself, and this is a stranger.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mi nilifanya kushtuka.
So hata saizi ndo nimeanza kurecover that enyewe, when you go through a certain pain ama a period, then something good happens or you meet a good person, unakuwa na trust issues. At some point I was developing that because I was scared. This is too kind, what if? But right now I'm very comfortable and I'm very happy that hii kitu yote ime happen just because ku appreciate. Yes, customer service is what I do, so we mingle with clients and talk with clients most of the time.
Yeah.
But mimi kusema tu asanti, apart from having done ku appreciate what it, customer service is part of it, appreciation, how you interact na customers wako. So me, I did it as part of what I daily do. I'm used to saying thank you, but not through ati kupost ama nini. So saizi nikiangalia mali Telvin, people have now come to know Telvin. Nilishtuka cause hata mimi sikuwa ifikiria nitaamka asubuhi nione nimepost kitu ikatrend ama hizo comments zinakuja, then people were like, "Who is Telvin?" Unaona ile unasemanga time ya mtu ikifika umekuwa available ukacha Mungu akutumie. Me, I will say it was that nilikuwa available.
Yeah.
I'm happy that nilikuwa available through me. Time yake ya kushine ilikuwa imefika and he's now living the life he was supposed to be living all these years. So me, I'm just a happy soul. Whatever happens in future, mimi, I'm not even worried about that. But whatever is happening presently, it's what I'm grateful for.
Telvin, unasema umemtembelea nyumbani, umekutana na watoto?
Nikienda watoto wako walikuwa kwa mam.
Umeenda mara ngapi?
Mara moja, mara mbili.
Hey.
I've gone there two times.
Tukikaa ni mara 5.
I've gone there like two times. But hiyo time watoto wakuwa. The first time nilikuwa peke yangu, nikimjulia hali, nikiona anaendeleaje, akakuwa sawa. The second time sasa nilikuwa napitia na marafiki, nikasema acha niingie juu niko huku, acha niingie nikamuone. Tukaenda wote, tukamsalimia, tukaona ako poa. Yeah, so
You know there's no, okay, well, sorry. Kwa maisha yangu mara nyingi makanga, sasa mimi nitakuita
iko tu sawa.
Yeah, makanga.
makanga. Hakuna makanga sober.
Ni kweli.
Sijawahi kutana na makanga ko sober. Ni either ni bangi ama miraa ama pombe, yani hivi wanakuanga south ndio wanarushana kwa matatu.
Ni kweli. Sasa leo umeona mmoja.
So you're yeah, for me different. Na ulianza kipindi kusema, you know what, I'm born again. Yeah. Is that a major attraction for you?
Being born again is a top priority if I have to date anyone, because sitaki mtu mwenye ako in a different faith with me, itakuwa ngumu kurelate.
You're also born again.
Yes, I'm a born again.
So souls connected.
I'm born again because it speaks a lot venye people handle themselves, venye wanajibeba huku wanatembea, na even the interaction.
Anyway, yeah. Ndio.
Once you believe in a certain faith, it's hard for you to kwenda kando kutoka.
Kutoka,
So the fact that he's born again, it's a good virtue, I'll say.
Okay. So, Telvin, inakuwaje?
Yeah.
How old are you?
I'm still children. Acha niseme hivyo.
Una umri gani?
Eh? Ati?
Una umri gani?
Ameshinda akiniuliza hiyo.
Yes, hata mimi nangoja kusikia.
Ajai kuambia age yake.
Ati?
Hajawahi sema.
Na hii interview afadhali ni mpaka saa 10, mbusi watupate hapa.
Atuambie hiyo miaka.
Una umri gani?
Mimi bado mi mdogo.
Umri gani?
I'm still in my early 20s.
Okay, 25.
Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
So at 25.
I just turned actually yesterday. Jana ndio ilikuwa.
Oh, happy birthday.
Thank you.
Happy birthday. Happy belated birthday.
Thank you.
But still your birthday, you can celebrate it mpaka mwezi uishe.
Hey, ni kweli kweli, unajua sijawahi sherehekea mimi.
So at that age, for real.
Sijawahi. Hata jana ndio ilikuwa siku ya kwanza wakiniambia na Wakenya wakiniambia happy birthday, nikasema nimeshukuru.
Okay.
But sijawahi personally.
So at that age ni rahisi sana kuingia kwa peer pressure.
Yeah.
True.
How comes hujaingia kwa peer pressure? Because hii ni kazi yako ya kila siku.
Aya, sababu inafanya sijawahi ingia kwa hiyo peer pressure na kila kitu ni mimi maisha mimi nimepitia Masawe. Acha nikwambie maisha nimepitia, utapata naambianga watu aje, unaweza pata you're dating a guy who is 30 lakini thinking ni ya mtu ako 20. Do you know that?
Okay. Yeah.
Na you can be with a guy mwenye ni 20 but thinking and the way he handles himself, ana behave kama mtu ako 30. Unaona?
The difference between these two people, tofauti ya watu wawili ni moja. The kind of life this guy ame go through. Like, okay, for example, mimi ni mtu naweza ishi mahali popote. Ndaenda Karen, ndakaa na watu wa Karen, na ndaenda Kibera, ndaishi na watu wa Kibera. That is me. Hiyo hapo ndio maisha imenifikisha, hapo ndio maisha.
Yeah.
Kitu ingine ni mimi ni mtu mwenye nilianza kujitafutia at a young age. Like najua wenyewe hii 100 nimepata lazima niweke 50 bob kando ama nikose rent. Na hii 50 bob ingine nijue venye ndakula breakfast na supper, hakuna lunch. Unaona? Una get the difference.
Yeah.
Then at that age yenye nilikuwa nafikiria hivyo, kuna huyu mtu alikuanga bado wako kwao, kila siku anaachiwa shilingi 2,000 ni ya kujibamba. Yeye anajua hii labda nikule miraa ama nikunywe pombe. Unaona? So that is the difference between me and that person. Unaona? Na kusema ukweli, yes, umesema hujai patana na makanga ako sober.
Never. Na msafi.
But Warongai ni wasafi, wanavaa hadi suti. That one I won't lie.
Eh?
Makanga.
You see the makangas were those nganyas, in fact, let me be precise. Hizo nganya. Those guys are ever clean.
Unajua anafurahia akiongea hivi na sikiza,
Walinigonga.
Those guys are ever clean.
hata nikwambie Masawe, anaongea hivi na yeye mwenyewe alikuwa anachukia hakuwahi panda nganya. Yeye alikuwa anaichukia.
It's because of the noise. Umetoka kazi.
Yeye anachukia.
Ana Uber.
Alikuwa
For me, let me tell you, Masawe.
Ana Uber ako kwa
Imagine you're speaking to clients.
nakwambia
kampuni customer care. Hello.
Imagine the phone siku mzima umeongea na clients, you meet stubborn clients, you meet happy clients.
Unataka kufika mahali quiet.
Unataka tu umepumzika. Sasa unaingia kwa hiyo gari, kwanza one thing watakwambia 100. Kama hiyo siku nikipanda nakumbuka walikuwa wanasema 130 jioni. But ukiingia kwa gari mtu anasema ni 150. Hata kama nilishukishwa Nyayo nilikuwa nimelipa 150, you see. So saa zingine mtu anasema bei ni tofauti na mwenye anaitisha hiyo pesa ukishaingia. Alafu pia hiyo experience yangu, I used to do them nikiwa high school, but after hapo nimeingia kazi because I've been customer care since 2019. So you can imagine hiyo period yote kama ndaingia nganya jioni niingia asubuhi. I can do music kelele asubuhi but not in the evening.
So jioni unaendaje nyumbani?
Jioni mi hupanda tu hizi gari zimetulia, the Nissan, the blue buses ziko hapo, at least hizo minibus hazina kelele.
sa difference yetu na yake ni moja. Sisi asubuhi hatuna kelele, jioni ndio tuko na kelele. Juu asubuhi tunataka ukuwe na that
But matatu ya Rongai zinakuanga rough.
si zote.
For real, man.
Out of 100% you can't say
Alafu wanakuintimidate tu kwa barabara. Pipi kelele. Hey, chill man.
Personal, yeah, gari personal.
Hata kama ni squad. Anyway, there's a guy, an ardent fan, ameweza kusaidia watu wengi sana kwa bustani. Anatuma ujumbe, anauliza huyu jamaa ako na license? If yes, how many years? So can you drive?
Yeah, I can, but sijapata privilege ya kupata that license yet bado.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, tutajua vile tutawa connect.
But license kupata ni haraka, so if there's an opportunity, we can always work it out.
Umeanza kutafutia mzee kazi.
Lazima mzee apate kazi.
Umesikia vile amesema lazima mzee apate kazi.
Yes, ndo msiseme nimemweka.
Nakwambia before tutoke hapo utasema tu kweli. Mungu anajua mengi za kukutanisha watu. Hapo kuna wendo vau na harusi watu waliki Amina. Mwenye wako na wendo. Yeah, so anyway, sorry. So tumalize hii kipindi. Mnasemaje? Maneno ya mwisho very important, wasikilizaji wanangojea kusikia. Masawe, kuna swali hujauliza.
Swali gani?
Nyote mmeniangalia, hey, there's how you look at him. We, hey, huyu amefall in love.
Ah, no, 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 no.
Viola amekupenda, hakuna vile unamwangalia.
I love that character. Me, when it comes to your character, I'll always fall in love with I'm a mother of boys.
Which character is that?
I have two good boys.
Okay.
So I'm 29.
How old are you, Viola? Okay.
So
Would you, Telvin, unaweza mind kudate dem amekushinda na umri?
Siwezi mind kwa sababu kitu ya kwanza, okay, acha nisi explain sana, siwezi mind.
Okay.
It just depends with pia the way you conduct yourself ama the way, but mi sipendi kuwekwa, hiyo ni kitu ya kwanza.
Okay. Okay. I like that.
So that is why sahii niko, as much as yes we are celebrating she's okay, I'm still not okay kwa sababu yeah, unajua after losing everything and all that, you still have to come back. So kila siku naambianga Kenyans and all the people watching me, Au fans nimekuwa nao, nuambia any opportunity that comes my way and I appreciate, just bring them. Nipeeni those opportunities, because I know I'm one person. I can work under pressure and under no pressure. So I'm one very flexible person.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Una watoto?
Bado.
Okay. So Viola, this is another third born coming.
Mzee apate kazi kwanza. Me, that's what I'll say, because actually there's something, let me tell you, Masai, unaona venye they trended, then the next thing wamefutwa kazi.
You're still young, you can give birth.
Social media has been good and also quite unfriendly about it, because sometimes you go live, then there's some comments, even inbox, people DM me and sema, sasa wewe umewasaidia ama umewaharibia.
Yeah.
And sometimes when you're alone, you can answer in public, but when you're alone, it hits you that, is it a good fortune?
Yeah. Unaona ni kama wewe ndio umewaribia.
Yes. Hizo vitu zimekuwa zinanihit at times. Hata I've been telling God, if true this was supposed to be a destiny for something great, then it shouldn't. Okay, it started well, but the way it's going, it's giving me mixed reactions.
Yeah.
Sasa unashangaa una support ama you don't support.
Okay. Umeambiwa ukipata license anitafute na ajue it's VIP cars, so lazima awe very qualified. There you go.
Thank you so much. Ndahakikisha nimekutafuta.
So what I'll do, what do I do? I share your number.
Yeah, you can share my number to those people.
Namba yako iko public.
Yeah, it is public. You can share 90 71
Okay, which is 07? Mm-hmm. Let me type that. 0790 71.
71 99 88.
Mm-hmm. Okay.
That is my number. You can call, you can text, you can WhatsApp me.
Okay. So kwa mtu yote ambaye anaweza kumpatia ajira, I mean, we appreciate good people and good conduct.
Yeah.
0790719988. Viola, maneno yako ya mwisho? Usiache boys alale njaa.
Haezi lala njaa nikiwa. That's a guarantee.
Niliwaambia by the time nikae na nyinyi hapa story itatoka.
One good turn deserves another.
Yeah?
Maneno yangu ya mwisho ni kushukuru Wakenya wote.
Mm-hmm.
The love wametupatia, wameonyesha Telvin, wameonyesha driver. People have been asking driver ako wapi. Driver yuko pia, ni family man, so most of the time ana try kutafuta juu sasa yuko kazi. Naweza sema mtoto ako na ajira, jinsi tu ulivyosema, anaweza jua venye, maybe anaweza tuambia venye tunaweza mfikia. Any kind of job, Telvin is qualified. And in case pia watu wametufollow sana, wana follow everything we are doing right now. So even the branding, anything people can do, kama wanataka, people can do branding and maybe ambassadors for their jobs or anything, we are good to go. Telvin is there. He has a good command of English. Anajua kuvaa, anajua kuongea. I don't think there's anything else someone is looking for.
Okay.
Yes, he's qualified enough for any kind of work. Karatasi ni muhimu, but skills and experiences matter. You can always learn on the job.
Okay.
Yeah.
Rent is due, are you paying?
Yeah, rent is due. We have collected a few. Actually, tunalipa landlord.
Okay.
Tumemwambia tunamlipa, sikuwe na wasiwasi.
Si ndio?
Na tukiona pia imekataa kutosha na tunahitaji chakula, we can always accommodate each other. Tunaweza lipa nyumba moja rent.
Ama msha moving together.
No.
Bado.
No.
Mshaanza kuishi pamoja.
Bado.
No.
Asubuhi anafanyaga nini?
Mimi hata nimekuwa kwa ofisi, nimetokea tu saizi kwa ofisi, narudi tu kwa ofisi.
Okay. I wish you guys well.
Thank you.
I wish you well. If it happens that mtastick pamoja, all the best. Yeah, I wish you well. Lakini there's how Viola looks at you.
Oh my God.
Telvin ni kama umeangukia. Na msisahau kuniita harusi, nitakam. Nitakam. Mimi ndio ndakuwa pale miaka yangu imeshasonga, so mimi ndio nakata keki.
Wewe ndio
Yes, matron, cake matron.
I know.
Takuita.
So guys, thank you so much for coming. Nashukuru sana, kila laheri. Telvin, Mungu akujalie, njia zikifunguka, Mungu akujalie ili uweze kujitegemea.
Amen.